Hello, sweet, my sweet, beautiful, beautiful people. Welcome back again to this amazing channel. If you're new here or if you're new here, like the video, subscribe, and remember to turn on the notification bell so that anytime I go to post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support. And if you are a new subscriber, welcome and feel at home. This is of positivity and good vibes. So guys, kuna vitu hapa nataka tuangalie. Mnajua that Amber Ray na Baby wamekuwa na issues. So all this time hatujasikia Dem wa Facebook akiongea ama akisema nini. And I just want us to see reasons as to why she decided to keep quiet. Hajatokeza kudefend Obinna or nani or Amber Ray, but kuna sababu. Kuna viji sababu, kuna sababu ambazo zimefanya asijaribu hata kujitokeza pale. Reason number one, guys. Reason number one. You know what, guys? Eh? If Dem wa Facebook angejitokeza pale kutetea Obinna or kutetea mwenyewe yoyote mwenye angekuja kumtetea, shida ingine ingekuwa a double tragedy. Niwaambie kivipi? Trolls zingeanza sasa hivi, bibi angekuwa anaanikwa, ametusiwa, ameambiwa sijui nini, sijui vile Obinna, zile matusi alikuwa anatusiwa huko nyuma, ile time alikuwa anafanya kazi na Obinna, so wangekuwa wanamtusi. So pia yeye anaelewa the moment ataongea or akae like ni kana defend ya mtu or areactie hiyo kitu, ataamsha matrolls tena. So that is the main reason as to why I may decide ku remain silent. There is another thing. Unajua angejitokeza pale atetee maybe tuseme kama Amber Ray. Watu wengine wangekuwa like atetee Obinna, tuseme angepita pale atetee Obinna, because you guys mnajua that Dem wa Facebook and Obinna wana watu wako close kabisa. So angekuja pale aanze kutetea Obinna, wangekuwa like, wewe badala usimame na your fellow lady, uko hapa kutetea mtu, you know hizo vitu. Mafans hawakosangi vitu za kusema, wangekuwa like, badala utetee your fellow lady, uko hapa kutetea mwanaume, you know? Wangetry kumuonyesha venye Obinna ni mbaya, vile nini nini, but guys, hapa hatuko hapa kuside na ni moja, tunaangalia all the sides. Yes. So that's why ameamua, oh, heri ninyamaze, cause nikijaribu kuongea kuma mambo itakuwa moto. Nitetee nani? Anaweza amka aseme, ah, wacha ni react kitu na nikue ni balance, atetee Obinna, aongee pia mambo na Amber Ray, cause tunajua that pia, hey, maneno ni ngumu huku guys. Okay, angalieni hapa another reason guys. Dem wa Facebook and Obinna wako close. Amber Ray, Rapudo and Dem wa Facebook wamekuwa marafiki for a long time. For a very long time. So kukuja yeye kuongea inaweza kuwa tricky sana sana, na ni kitu ambayo maybe akiteleza inaweza pia mweka kwa shida ingine. Na hawezi taka kuamsha mashetani zililala. Yes, si mnajua chenye kimekuwa kikiendelea. Hawezi kubali kuamsha mashetani zililala. So that's why aliamua, yo, wacha mimi Millicent nifunge mdomo. Na hivyo ndo hata mafans by the way wanamuadvise. Uzuri wa team Mobidem wanajuanga vile maneno inaenda. A lot of people wanamuadvise, wanamwambia bibi, we nyamaza. Cause hapa hakuna mahali umetajwa, hakuna kitu yoyote ulihusika nayo hapa, just shut your mouth. Endelea kufanya mambo zako. Of which it's a nice advice. Heri anyamaze. Unajua kuna saa mtu anaweza decide kukuja kuongea, kutalk about something and then ameongea. Yes, umekuja umeongea. Maybe ume make sense, maybe kwa huja make sense, but pia kuna ile shida ambayo nayo umeitengeneza pale. So hakuja ongee, watu anza kusema ametetea Obinna, wengine waseme ametetea Amber Ray, you know?
Wanze zile mchezo za "Oh, we knew, tulijua upendi huyu mtu, upendi Obinna, ndio maana umekuja hapa kutetea fulani." You fans, unawajua wamama, ma haters na watu wenye wanaongea hizo vitu si ati ni team Obidem. No, si mnawajua haters wa Baby ama wale wenye wanachukia Obinna, wote wanawakanga, they work as a group. So nangojaga kitu kidogo tu ikifanyika tu hivi ambayo ina involve Obinna or Dem wa Facebook, wako pale wamemwagika, wao ndo wanajua, Wao ndo wanajua kupanga vitu vile zingekuwa. So hizo vitu ndo zinafanya huyu msichana tu remain silent, asiongee hata kidogo. Na this is not the first drama ya kunyamaza, ni mingi zinatokeanga. Remember ile ya the ex wa Obinna? You remember the story? She decided to shut her mouth mpaka ikaisha tu, tukusikia akitajwa mahali. Uzuri wake anakuanga loyal lady, hakuna mahali alitajwa huu alifanya or alifanya what, no. So that's why hata kitu ikifanyika unaonanga watu wakimwambia, "Bibi, stay away from this, stay away from these people, stay away from this drama," because wanamjua hawezi fanya vitu kama hizi, na the moment ataongea vitu zitawaka moto. Yeah. Sasa kuna mtu bibi akikuwa kwa shida, ukiwa na rafiki yako maybe ingekuwa shida pia unakuanga uncomfortable. So that is the same case to Team Obidem. Huyu msichana akikuwa kwa shida, sisi fans tuna feeling vibaya. Yeah. So you guys, maybe kama uko na reason, another reason as to why, yeah, kama guys you have another reason as to why you decided to just act like nothing happened between Amber Ray, Rapudo and Obinna, na yet tunajua ni mabeshte, let me know in the comment section. Yes, so guys, hata wenye wanasema anafaa kustand out atetee Obinna, pia yeye anamteteanga kwa, alikuwa anamtetea kwa vitu zingine, yeah, anaweza mtetea tukatai, but kuna kitu anaweza ongea pia watu wachukue waanze kusema hivi na hivi na hivi, na tunajua that Obinna ni rafiki yake, Amber Ray ni rafiki yake, Rapudo ni rafiki yake, hakuna mahali amesema that wamekosana, so inaweza kuwa hard. Yeah, so that is it for this video. Let me know what you think down there. Subscribe, like, share and comment. Road to 7K subscribers, guys. When you don't skip ads, Mungu awa bless sana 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 sana. Ni subscribers nawapenda sana sana.